Angalau yani bora liende ili mradi nipate mpaka nikawa naona ili chama langu leo nimeaibika, nimezalilika.
Mwanzoni ile first half ile.
Lakini katika mpira mimi huwa ni mtu wa kusubiri. Mimi ni yani mpaka dakika ya mwisho.
Sawa sawa.
Lakini ndio hivi ambavyo tumeona jinsi ambavyo watu wanapewa airtime. Kwa sababu gani? Mara ya kwanza hili nilikuwa nalizungumza wazi. Unaweza ukawa profesa ndani ya lecture room ukawafundisha wanafunzi na wasielewe, lakini na uwezo wako mkubwa wa uprofesa, lakini akawa mwalimu wa kawaida, lecturer wa kawaida, akawafundisha wanafunzi na wakaelewa.
Sahihi.
Unaelewa huo mfano wangu ninamaanisha nini?
Nakuelewa kabisa.
Abdelhak Benchikha ni kocha mkubwa mwenye CV kubwa, lakini the way anavyo inject material kwa vijana yawezekana ikawa ni tofauti.
Wachezaji wa Simba sawa sawa.
Simdhihaki, ila nilikuwa naona hii ngoma mbona alikuwa anatupeleka mzobe mzobe, yani mechi 4, mechi 5, force striker hupati goli, lakini bado unang'ang'ania.
Ngania.
Lakini in short, Juma Mgunda kama unavyoona anaona kabisa, nakupa nafasi leo, haujafanya vizuri, hebu nenda kajaribu. Haya, yani kila mtu anamwamini. Na mara ya kwanza niliwaambieni kabisa huyu mtoto Ladack Juma Chasambi, kila siku nilikuwa nawaambieni huyu, hii Ahmed Ally alisema Onana hii ni mali. Sasa na hii Ladack Juma Chasambi si mali tu na si mali square, ila hii
Yule mtoto wa Ulaya, Ahmed Ally kashakwambia yule mtoto wa Ulaya.
usije ukanichonganisha na Sheikh Dauda bwana.
Siku msemaji kasema yule mtoto wa Ulaya na unaona mambo yake?
Ile ni mali, ile ni mali. Lakini nilichopenda zaidi ni Willy Essomba Onana, mmoja kati ya wachezaji mimi hawanivutii, too much sluggish.
Kuwakubali.
Pale anapopewa nafasi anakuwa anacheza nyingi nyingi, lakini Juma Mgunda anaona subiri kwanza, uangalie watu wenzako. Baada ya hapo yule ambaye niliyompa nafasi kama hakutendea haki, sasa wewe ingia the way. Bila shaka Willy Essomba Onana ndio ameenda kubadilisha mchezo.
Sawa sawa.
Kwa nini amebadilisha mchezo? Wakati wa kuingia tulikuwa tunamuona alikuwa ni good passer, transition to attack ilikuwa ni kubwa. Kwa sababu gani? Kuna moja kavuta kapigwa halafu mtu kapewa kadi nyekundu.
Sawa sawa.
Nyingine kavuta kapigwa rafu ikapigwa faulo goli. Kwa hiyo kuna matukio leo ulikuwa unamuona kwamba leo ilikuwa ni siku yake nzuri kazini.
Sawa sawa.
Na Onana akicheza kwa hivi, akicheza hivi ni
Alipocheza leo na Geita.
kwamba hii yani kuna leo na ile game ya Wydad Casablanca, Wydad Athletic Club, kwamba tunasema hii ndio, tunasema hii ndio mali.
Sawa sawa. Yaani ndio mali ambayo alikuwa anaizungumza semaji.
Yani inabidi, yani inabidi uwe, yani tunaona kwa mfano kiongozi sio position, kiongozi ni contribution. Unapowekwa, unapoweka, yani unachangia nini?
Ushirikishi wako. Sawa sawa.
Unapowekwa wewe uwanjani, wewe ni kama kiongozi, unachangia nini? Katika kuchangia bwana, hapa ngoma ishakuwa ngumu kule Azam, maana sasa hivi tunategemeana.
Wewe na Azam FC mnaangaliana.
Mimi nimefurahi Faisal kufunga.
Lakini sasa ushindi wao sasa.
Sasa ushindi wao ule ndio maana nikawa na hizi goli ungeongezewa dakika zingine 5. Lakini in short binafsi nimependa. Kwa nini nimependa? Sasa hivi unaona kama unaona pale watu wanacheza wanafanya nini?
Watu wanaenjoy.
Kwa sababu gani? Morali ya mashabiki inaanza kuja, matusi makubwa ambayo tunatukanwa yanaanza kupungua. Maana yake kuna wengine anakwambia nyie kazi yenu kusifia. Hapana, you have to appreciate what people they can do. Ndio maana nimewaambia ligi ikiisha, mimi binafsi nitaita press. Ligi ikiisha, mimi binafsi kama mtanipa ushirikiano nitoe maoni yangu kuhusiana na viongozi, wachezaji, washabiki na wanachama, maoni yangu kwa sababu mimi siwezi nikamprovoke mchezaji, kiongozi, sijui mshabiki wakati.
Ligi ikiisha. Haina shida, sisi tupo. Ila mpaka ligi iishe. Wakati bado yupo.